5:19 is not a doctrine.
Yohana 5:19 sio fundisho fulani,
It is not just a message.
sio ujumbe fulani tu, ni mahali, ni nafasi.
It's your place. It's your position. This season, if God is to work through you, you must find St.
Haya majira Mungu kama atafanya kazi kupitia wewe, lazima upate Yohana 5:19.
John 5. Because God wants you to cease from your own works.
Mungu akikutaka uone, uache kazi zako mwenyewe, uache njia zako.
You must cease from your own ways. The human element must all go out.
Ile hali ya kiwanadamu lazima itoke, yote itoke, ili kwa chini.
All Lord out. Then you come under St. John 5:19, where the mind of Christ becomes your mind.
Yohana 5:19. Kristo mkuu akwe nia yako.
Then under there, the devil is bound.
Kwa hapo chini shetani amefungwa.
Now, so listen.
Sikiza,
The reason why you must become nothing,
kwa sababu ukuwe bure.
because when you become nothing, then Satan comes.
Ukitaka kuwa bure, shetani anakuja.
Jesus, the devil cometh.
Shetani anakuja.
That's what Jesus said.
Yesu akasema shetani anakuja, lakini hana nafasi, hajapata chochote.
The devil cometh, but he has no place. He found nothing. Because Christ, I can do nothing.
Pasipo Kristo sifanyi chochote.
So Christ was nothing.
Kristo alikuwa bure.
Christ was zero.
Kristo alikuwa bure.
So Satan came, but he found nothing.
Shetani akakuja, hakupata chochote.
He can't have anything that he can walk through.
Hawezi kupata chochote kwamba anaweza kufanya kazi kupitia, sababu shetani lazima kuwa na kitu fulani ambacho anaweza fanyia kazi.
Because Satan must have something that he can walk through. Just like Elohim must find the word, because Elohim can only walk through the word.
Kama vile Elohim lazima apate neno. Elohim anaweza fanya kazi tu kupitia neno.
East Africa, you are so blessed.
Afrika Mashariki umebarikiwa katika majira.
It's your season. So listen.
Sikiza, Adamu
So Adam could not operate the seventh day rest
hangeweza kufanya pumziko ya saba pasipo Yohana 5:19.
without St. John 5:19. He was given a promise.
Alipewa ahadi,
But you see, what he did not know, that that promise had two ways to fulfill it.
lakini hakujua kwamba ile ahadi ilikuwa njia mbili kutimiza.
You could be fruitful by spoken word, or be fruitful the animal way.
Haungeweza kuzaa kwa neno lililonenwa, ama uzae njia ya mnyama.
When Jesus came back, he brought the birth.
Yesu alipokuja alileta kuzaliwa,
He said, that which is born of flesh remains flesh.
akasema iliyozaliwa na mwili ni mwili.
But he was saying, flesh can be born.
Alipokuwa akisema mwili inaweza kazaliwa, lakini pia akasema kama umezaliwa na roho, inamaanisha roho gani?
But there's also, he said, if you are born of the Spirit, you remain spirit. So that means you can be fruitful both ways.
Inamaanisha unaweza zaa kwa njia zote, lakini njia ya mnyama, njia ya mwili inaongeza kwa mauti.
But the animal way, the flesh way, leads to death. But the spirit way, the spoken word way, leads to life.
Njia ya roho, neno ya njia, neno iliyonenwa inaleta uzima.
Now Adam was given the word as a promise, just like today.
Adamu alipewa neno kama ahadi, kama leo neno iko ndani ya biharusi.
The word is in the bride. The promises for this day, they are all in you.
Ahadi za siku ya leo zote ziko ndani yako.
But the question is, how do you operate them?
Swali ni unaifanyishaje kazi?
You can't operate them without the mind of Christ.
Utafanyisha kazi pasipo nia ya Kristo, katika nia ya Mungu na kwa neno lake.
You need God's mind about his word. The mind of God concerning his word is what you need to know what to do with the word.
Nia ya Mungu kuhusu neno lake, ili unahitaji ujue la kufanya na hilo neno.
So it's not just enough to have the word, but you need a mind as to what to do with the word.
Si haitoshi tu kukuwa na neno, na inahitaji nia ya kufanya kazi na hilo neno.
Not just what, but when and how.
Sio neno tu, na sio nini, lakini jinsi gani na namna gani.
Or how good is the word spoken in season.
Oh, jinsi ilivyo nzuri hili neno kwa majira yako, neno iliyo neno kwa majira wake.
So listen.
Sikiza,
Are you with me?
mko na mimi.
Abraham said he was a seed son because you came like Adam came.
Ndugu Branham anasema alikuwa mwana mbegu, sababu alikuja jinsi Adamu alivyokuja.
That means Adam bypassed his theophany.
Inamaanisha Adamu alipita teofania yake.
That means he came here, he didn't know all things.
Inamaanisha alikuja hapa hakujua mambo yote.
And Brother Branham said, God did that that way so he can be tempted by sin, but then overcome.
Na ndugu Branham anasema Mungu alifanya hivyo ili ajaribiwe kwa dhambi kisha ashinde, na kwa kushinda unajipata mwenyewe katika sura ya neno.
And in overcoming, you form yourself to the word image. But now listen, how can you overcome the devil when you are in a state where you don't know all things?
Lakini sikiza, utawezaje kushinda shetani wakati kwa hali ambapo hujui mambo yote?
Because deception is only potent to a man that's ignorant.
Sababu uongo ni muhimu tu kwa mtu ambaye ni anapuuza.
You see, today, people can believe anything because they are ignorant.
Watu wanaweza amini chochote sababu wanapuuza.
Hallelujah.
Hallelujah.
You can't fight the enemy on what you don't know.
Hawezi pigana na adui kwa ile kitu hujui.
Jesus Christ knew the word.
Yesu alijua neno, akasema imeandikwa.
So he said, it is written. He knew the word. So you can't fight the enemy with an empty mind.
Alijua neno. Hawezi pigana na adui kwa akili bure.
You're going to fight him by the word that you know.
Utapigana na yeye kwa neno ile unalolijua.
So at that day, you shall know what day
Kwa hivyo siku ile utajua Siku ya leo tuko hapa Afrika Mashariki, tuko hapa.
We are here. East Africa. We are. Now listen.
Sikiza,
That's too bad.
hiyo ni mbaya sana.
And the enemy tempted Adam and Eve on the promise.
Na adui kakuja Adamu na Hawa kwa ile ahadi,
Because he must have understood that Adam and Eve didn't have a revelation as to what to do with the promise.
sababu alifahamu kwamba Adamu na Hawa hawakuwa na ufunuo kitu ya kufanya ile ahadi.
So he came and told them, you see this promise?
Kakuja akawaambia, unaona hii ahadi ni ahadi ya nguvu, unaweza timiza ahadi pasipo kutumia neno lililonenwa.
It's a powerful promise. You can fulfill this promise not having to use spoken word. There is an alternative way to become fruitful.
Kuna njia ya mbadala kukuwa unazaa, unaweza tumia mwili wako, njia ya mnyama.
You can use your flesh, the animal way. And he spoke to Adam and Eve through the body of the tree of good and evil.
Akanenea Adamu na Hawa kupitia mwili wa mti wa mazuri na mabaya.
Hallelujah, praise God.
Bwana asifiwe.
And you see, Eve was excited.
Na Hawa akasisimuka, yaka kujua.
That was all she knew. That simply tells you that she lacked a revelation that it would take spoken word to manifest a promise.
Agie nakwambia, inakuambia kwa ufunuo kwamba ilichukua neno lililonenwa kudhihirisha ahadi.
She was excited. And when Adam came, he said, Adam, I just found a new revelation, a new message.
Akasisimuka. Adamu alipokuja akamwambia Adamu, nimepata ufunuo mpya, ujumbe mpya wa Roho Mtakatifu.
Your Holy Spirit. That's not new message.
Hiyo sio ujumbe mpya.
Brother Caleb, we are here tonight.
Caleb, tuko hapa jioni leo.
Are you with me?
Mko na mimi.
I see East Africa is eating the word.
Naona Afrika wanakula mashariki.
You want more?
Afrika Mashariki wanakula neno.
The fire will fall tonight. But it must fall tonight on a revelation that you know who you are and where you're standing tonight.
Moto utashuka jioni leo. Lazima ishuke kwa ufunuo kwamba unajua wewe ni nani na unasimama wapi.
Glory to God. Hallelujah.
Tukufu kwa Bwana, haleluya.
So he brought a revelation.
Akaleta ufunuo.
He told Adam and Eve, there is another way to be fruitful and multiply.
Akamwambia Adamu na Hawa, kuna njia nyingine ya kuzaa na kuongezeka.
Because to reproduce, to be fruitful by spoken word was still hidden in the mind of Elohim.
Sababu kujizalisha, kuzaa kwa neno lililonenwa ilikuwa imefichika katika nia ya Elohim.
Because Adam's place of rest on that seventh day, it was supposed to depend on God
Mahali pa Adamu kwa pumziko katika hii siku ya saba ilikuwa pasa ategemee Mungu jinsi ya kufanyisha kazi, neno kazi.
as to how to operate the world. So like Brother Coleman said, in the hour of temptation, that's the Alpha Eve.
Kwa hivyo ndugu Coleman anasema katika saa ya majaribu, hiyo ndio wakati Alpha unapokosa ni kiongozi anakuwa nani?
What she missed was the guide. She missed the guide.
Akakosa kiongozi.
There was no guide.
Hakuwa na kiongozi.
There was no intelligence.
Ilikuwa ni akili, nia ya Mungu, jinsi ya kufanyisha kazi
The mind of God, how to operate that promise.
ile ahadi.
But this Omega Eve, like the prophet said, this Omega Eve is not like the Alpha Eve.
Lakini Hawa wa Omega ambaye nabii anasema huyu Omega Hawa sio kama Hawa wa Alpha.
Because this Omega Eve has a promise of the Spirit of truth, which is your guide in the hour of temptation.
Huyu Omega Hawa ako na ahadi ya roho ya kweli, ambapo ni kiongozi wako katika saa ya majaribu.
Because in that hour, St.
Kwa hiyo saa Yohana 5:19 itakuja juu yako uone hila ya adui, sababu pale umekuwa bure.
John 5:19 will come upon you to let you see all the tricks of the enemy. Because under there, you have become nothing. Hallelujah. There is nothing in you that Satan can walk through.
Haleluya! Hakuna kitu ndani yako ambapo shetani anaweza fanyia kazi.